Is the sound
Of Caleb Koyo on Fiesta Africa.
This is the sound
Of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
This is 99.0 Fiesta Africa.
Na kwenye Fiesta na ananisaidia kabisa kabisa kuhesabu ngoma 20 kali ambazo kama zina make sense kwenye countdown leo, na zaidi kabisa tunaunganisha exclusive na yeye mpaka 9 mchana. Vegas King, tumepiga Chololo, umesema remix inakuja yani.
Yeah man. Iko tayari?
Iko tayari kabisa.
Ni vile tu lazima tuache moja kwanza baada hivyo hivyo. Yana.
Mzigo upo kabisa, uko na ngoma unaweza toa daily mpaka hii aishi yani.
Kabisa bro.
That's what's happening. So after Chololo, ukatulia tena kidogo, what followed after that?
After Chololo, ziko kama mkate. Yeah, kama mkate ilikuja pia wasee waka appreciate.
Kama Mkate ilikuja, ilikuwa poa pia sana. I understand kuna kipindi ni kama ulikuwa unafanya gospel gospel hivi.
Gospel hata nikiamua kufanya saa hii nafanya.
Unafanya.
Juu God ndio everything bro.
Wakati tuko off air tulikuwa tunaongelea Mimah Shaffie yani. Kusema kwamba yeye kwenda circle za gospel ilikuwa blunder.
Aha.
Ndio hivyo ulikuwa unasema.
Yeah, Mima kidogo wenye wale wa advice to mimi for real, Mima alikuwa ameshika vizuri akiwa secular.
Alikuwa na traction nzuri.
Na imaanishi ukifanya secular hujui Mungu bro. So unaweza pata sahi ile level ya Mima na sahi penye yuko ni kama naanza fresh, unanipata?
Anaanza tena upya. Lakini ngoma yake Tunakuinua ni ngoma nzuri.
Mwanangu, hata kama ni nzuri, ile fan base alikuwa nayo amedisappoint wale fans.
Alikuwa nayo ilikuwa kubwa sana. Okay.
So kitambo akuje kuchukua fans wageni warudi kwa form. Unajua mimi amefanya karaoke mingi sana Nakuru nje na ni mafans sawa na fan base ina build, wanakuja juu.
Too much, too much, too much, yeah. Yeah. So msanii akiamua kufanya gospel.
My advice ingekuwa angefanya hiyo kama hiyo song, eh?
Okay.
Na imaanishi ametoka secular manini, angeitoa tu as, lazima tu appreciate God. Hata mimi niko na tune moja kali sana sijaachilia.
Definitely.
God is our, yani God ni kila kitu bro.
God ni everything, eh?
So ukiamua kufanya hiyo haimaanishi una shift unaenda.
Okay.
Yeah, you just do your stuff and you focus with what you're doing.
You focus kenye unafanya.
Yeah.
Gospel inasemekana gospel ndio inalipa saizi kushinda secular. So Mima kurudi ile pande nyingine pengine sababu zake ni
Bro. No, Mima maybe vile mimi namjua, ukiona ameamua kuokoka, anaweza kuwa ameokoka, na mimi naomba tu isikuwe ni mwana jamaa tu anamdanganya ndiye amchukue juu yako gospel.
okay.
Unajua kuna wanaume pia ni mafisi siku hizi.
Isikuwe ameokokea mwanaume fulani.
Exactly. Yani isiwe hivyo.
Isiwe hivyo.
Iwe tu kutoka kwake ameamua, mimi mwenyewe wakati wangu wa kuokoka imefika, yani hivyo hivyo.
Okay. Umefika
Lakini isiwe tu ameendea mtu juu hiyo.
itafika kipindi Juss ataokoka officially kabisa.
Yeah. Mimi manze, mimi kwanza, mimi najua I'm inspired to do that.
Kuokoka ile
Yani time yake ikifika yenye God anasema hii ndio time niliandika, ikifika this time do this.
time ikifika utaokoka. Do this utafanya.
Yeah. Unafanya hivyo, wewe huwezi bishana na God bro.
Definitely, definitely.
Yeah.
After hiyo pia kuna cover fulani ambayo ulikuwa umefanya ambao ndio ulikuwa nasikiza leo asubuhi, Baraka ile 17 2016 ndio hiyo ngoma inatoka, Niseme Nawe na Otile Brown.
Aha. Yeah. Baraka Otile Brown. Sasa hapo ndo tulipatana na Otile Brown one on one, na actually nashukuru God pia kazi tumefanya na yeye kwa Teddy B, kazi kubwa pia itakuwa ikitoka.
Okay. Already.
Yo, so hapo tulipatana akanipea hiyo stuff. Unajua lazima uheshimu pia msee, akishapewa go ahead ndio unaachilia.
Definitely, definitely.
Yeah.
Ukafanya hiyo cover yake.
So tulifanya pia hiyo, kuna dema kwa hiyo ngoma pia anaitwa Maria. Maria, trust me, niguze tena.
Maria akona ngoma inaitwa Niguze Tena. She's talented man.
Huyo naye ameokoka bro. Huyo si ati mtu amemdanganya manini.
Huyo ameokoka yani.
Actually huwa nikitaka kuachilia ngoma mimi mcontact ni aje, niko na hii project iombe.
Anaiombea kwanza.
Wakati unaomba just pray for me, ngoma ikitoka itoke na blessings za God.
Ulifanya naye project Maria back in the days, meaning bado mko kama the same page na uokovu na salvation.
Yeah.
Nini imefanyika hapa kati mpaka ako ile pande nyingine na bado uko pande nyingine?
Na actually Maria, mimi hata nikianza muziki yako ameanza, ni ile nilinotice talent yake akiimba tu, anakuja studio maybe hapo anaimba imba.
Okay. Okay. Okay.
Dadake ni ma twins actually.
Ma twins, ha?
Sasa unapata nilikuwa namwambia wewe sauti yako uko na sauti, si ujaribu kuimba.
Ujaribu kuimba. Aha.
Unaona, lakini ni dem pia akatake serious, nikaongea na producer wake currently Diko.
Ziko ya.
Diko ni mtu ana support wasanii sana hii county. Lakini wasanii pia msiende free sana pale kurecord bure.
Yeah.
Jenga producer.
Jenga producer yani.
Au sio ndio hata yeye aweze kugrow, akuwe na gari nini nini.
Akuwe na gari ya nini no.
Watu wa grow tu.
Haina noma kabisa. So ilikuwa nzuri, vibe yako ilikuwa poa sana. Right now talking about that, pia kuna new crop of gospel artists ambao wanakuja kwenye mchezo right now.
Yeah.
Of course, are they taking it too far? Na peana example na Willy Paul right now, ako everywhere else na lyrics zake ambazo hazieleweki.
Aha.
Willy Paul is currently not a gospel artist. Huh? Kwa wale wenye wajui, is a social artist.
He's not a gospel artist. He's a social artist.
Yeah. Yani a social artist is an artist who is doing yani ile song yenye inafunza jamii tu.
Who is a social artist? Oh, okay.
Yenye ukisikiza utapendeza na mwingine akisikiza atapendeza, but he's not into gospel currently.
Okay.
He's making, by the way, ni do anataka. Sasa ni do.
He's making a lot of money.
Yeah.
Making a lot of money.
So ukishajua tuko hapa juu ya cash bro. Na ukipata side yako yenye inaleta pesa ni hii, you'll stick to that.
Okay. Haina noma kabisa. Before nicheze ngoma yako nyingine na tuendelee na countdown, naona vijana toka pande za bondeni Skidders ndo wanaingia number 19 right now, wa baba, ngoma kali.
Aha. Yeah, man. By the way, these guys are doing great.
Yeah.
Ni vile tu at times life inakuanga.
Life inakuwa difficult kidogo.
Yeah, they are really doing good na on my side kama wanasikiza show, kama wajafanya ngoma yao ya inaitwa mna kesi tunajibamba kitu kama hiyo. Mimi nitawasponsor video.
Utawa sponsor video.
Lakini kitu ya kwanza nitataka tu, if possible leo ngoma kuna venye wanaweza ishughulikia tena manze ngoma ikiiva vizuri.
Ifanyiwe retouch tena, mastering and stuff.
Exactly. Iguzwe vizuri alafu mimi nitasimamia vida bro.
Video na kila kitu.
That is kama umesikiza hiyo nimepromise.
Watafikishiwa habari. Security wako hapa ni jamaa wao kabisa yani.
Muhimu sana.
Haina noma. Back in the days 3 years ago ukifanya kama mkate.
Yeah.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia vaa miwani usone gere. I see me internationally. I see me overtaking wale.